Ni muda gani unachukua ndio ufanye mapenzi na mpenzi wako? Kwa mfano, yani umekutana na mrembo leo ama msichana mrembo ama mwanaume leo. Unafaa kuchukua muda gani ukaweze kumpa mwili wako? Wacha niseme hivyo. Mwili wako ukaweze kumpa mali akaweze kukagua. Unafaa uchukue muda gani? Hujambo na karibu ndani ya Tom the Journalist Media. Uko nami hapa hivi Tom Roberto, na leo ningependa tukaweze kujadili jambo fulani kuhusu maisha yetu kama vijana na mahusiano. Tunajua vizuri sana katika maisha kuna kuzaliwa, kuna ndoa na pia kifo. So kabla ya kifo kuna ndoa, na kabla ya ndoa vijana wengi huchumbiana. Na kumekuwa na mjadala kubwa sana, nilipitia mahali fulani pale social media. Mwingine alikuwa ameuliza ni muda gani unafaa kuchukua baada ya kuchumbiana na mpenzi wako, ndio sasa muende kwenye tuseme mfanye mapenzi. Ni muda gani unachukua ndio ufanye mapenzi na mpenzi wako? Kwa mfano, yani umekutana na mrembo leo ama msichana mrembo ama mwanaume leo. Unafaa kuchukua muda gani ukaweze kumpa mwili wako? Wacha niseme hivyo. Mwili wako ukaweze kumpa mali akaweze kukagua. Unafaa uchukue muda gani? So nikawa napitia pitia comments tofauti tofauti, watu wakijibu, unajua maoni ya watu. Mwingine akasema masaa 2.
Really?
Mwingine akasema yeye ikipita masaa 48, yani siku 2, aoni kama hatakuwa na hamu, atakuwa ashapoteza hamu. Wengine wakasema siku hizi vijana hawazingatii muda. So long as mtu mmekubaliana na yeye, ni hiyo hiyo siku tu mnaweza fanya. Kwa hivyo nikawa na shangaa sana nikilinganisha na kitambo. Unajua kitambo ilikuwa mnachumbiana ama watu wanachumbiana kwa muda. Kwanza ilikuwa kabla tu mtu akukubalie ama aingie box yako, ilikuwa unachukua muda sana. Angesema kuja kesho nikupe jibu, kuja kesho, ama akwambie no, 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 karibu hata mwezi, alafu ndio aseme yes. Akisema yes, then anakwambia tuchukue mwaka tujuane. Sika hiyo ni kitambo, lakini hivi sasa sijui kama, that's why nauliza, nataka uniambie hapo kwa comment section, do you think bado kuna hawa watu wenye wanachumbiana, acha niseme hawa watu wenye wanachumbiana kwa muda wa hata miaka 2 bila kujamiana ama kukutana kimwili? Naomba ukaweze kunieleza pale kwenye comment section, hebu nieleze, manake siku hizi mambo yamebadilika. Vijana wa siku hizi tunataka haraka haraka, na hatuwezi laumu kwa sababu nilisoma ujumbe fulani pale ama maoni, mwingine akisema utasubiri subiri na kumbe kuna mwingine anakula na chumvi. Unasubiri maembe yaive, unapata kesho mtu amechuna na amekula na chumvi kabla embe likaweze kuiva. Kwa hivyo unadhani ya kwamba bado sasa watu wanachumbiana ama sisi vijana tunachumbiana kwa muda, ama we call it courtship, bila kujamiana ama bila kukutana kimwili hadi wakati wa ndoa ama marriage? Do you think bado kuna hawa watu? Hebu nieleze katika comment section, do you think bado kuna hawa watu wanachumbiana? Wanafukuzana, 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 wanafukuzana Then wanakutana baada ya ndoa. Siku hizi mambo yamebadilika, na siku hizi kulingana na uchunguzi wangu ni kwamba siku hizi ukiwa ule mtu wa kusema ati hadi marriage, kwa mfano ni kijana anasema hivyo, utapata kumbe msichana yeye anataka saa hiyo, na unapata sasa huyu msichana ataenda apee mwingine mwenye ako tayari kuchovya asali. Kuna vijana wengi wamepitia disappointments. I'm very sure by the way, kulingana na hii nini ya kitambo, hulka ya kitambo. Unapata kijana amekuwa mwaminifu, labda ni wa kanisa, labda yeye ni keyboardist, labda yeye anaimbanga kwaya, amekutana na msichana mrembo katika hilo hilo kanisa ama pahali popote pale. Kwa hivyo anamwambia kwamba dada, mimi nakupenda na ninaomba tukaweze kutunza haya mapenzi yetu hadi siku ya ndoa. Msichana anamwambia sawa kaka, pia nami nimekupenda na tutatunza hii relationship hadi ama haya mahusiano hadi siku ya ndoa. Maajabu ni kwamba wanaongea tu kawaida nini, kumbe huyu msichana kuna mwingine anamfukuzia, na yule mwenye anamfukuzia yuko tayari, yuko ready kupeana asali kwa huyu mdada. Huyu mdada anasema na sasa huyu mwingine ni kama zuzu tu, hachangamuki, wacha mimi ni peane huku. Na bado ako na uhusiano na huyu mwingine, na huyu mwingine unajua yeye anahesabu muda, anajua tunda langu halijai funguliwa, tunda langu halijawahi tolewa ngozi, tunda langu halijawahi guzwa. Maskini wa Mungu, siku inapofika ya kuolewa ama kuoa ama kuoana na huyu dada, anakuta ya kwamba huyu dada yuko hata na mimba
Hakuna, uongo hiyo, uongo hiyo.
ama yuko na ujauzito, wacha niseme hivyo. Kwa hivyo na ni kitu, hii ni true story. Hii ishaifanyika. Jamaa akapata mrembo ako na ball na ball si yake. Na sometimes inasemekana sasa siku anaenda kujamiana, kumbe huyu alijamiana na ashaanza kujamiana na mwingine na ako na mimba ya ama ujauzito wa hata mwezi mmoja. Unaona? Kwa hivyo wakati anakutana na huyu, huyu si ataamini huyu mtoto ni wangu. Wakati mtoto anazaliwa, huyu jamaa anaamini mtoto ni wake. Kumbe hapana, mrembo alichangamka mapema na mtu mwingine na huyu jamaa akatanguliwa. That's why unapatanga ama huwa unapata watoto wengi firstborns huwa si wa hiyo nyumba ama wa huyo baba. That's why kwa vitu kama hizi, manake mila na desturi zilipitwa na wakati. Manake unapata wakati wewe unakuwa mwaminifu kwa mchumba wako, ukimwambia mchumba wangu nasubiri hiyo siku then tukaweze kufanya mambo yetu. Mchumba mwingine ni kama mirengo miwili, tuseme UDA na ODM. UDA iko na hii agenda, ODM iko na hii agenda. Yaani hizi mipango, oh, nitafanya hii, nitafanya hii. Huyu mwingine pia anasema tutafanya hii. Sasa huyu mwingine anamwambia tuko pamoja na mimi nakusupport. Kumbe hapana, huyu mrengo mwingine uko na mipango yake. Anasema huyu ananichelewesha, mbona nisichovye asali? Mbona nisichovye asali? So mambo ni kama hayo bana, yanafanyika. Sijui kama umewahi kutana na mambo kama hayo ama ushaipitia hiyo experience. Je, ushaichumbiana na mchumba mkaagana ama mkatengeneza agreement ya kwamba tutafanya haya mambo siku ya harusi ama siku ya ndoa, ukajikuta ya kwamba kumbe mmoja wenu huwa anafanya haya mambo, anaenda kinyume na maagano na ikaelekea nyinyi kukosana.
Kama hii kitu ishaifanyika ama ushaishuhudia, naomba ukaweze kucomment hapa kwenye comment section. Mtu mwingine pia akaweze kusoma na akaweze, labda kuna mwenye anataka kuingia kwa hiyo process, akae makini, kwa sababu wewe unaweza kuwa mwaminifu na kumbe mwingine hayuko. So ni vizuri nafikiri suluhisho ya hii ni kwamba ni vizuri mkaweze kusikizana. Wekeni mambo wazi kinagaubaga. Jane, una nia yako katika haya mapenzi ni gani? Je, uko tayari kusubiri hadi hiyo siku? Jane aseme ndio au la. Kama ni Juma, Juma pia Jane amuulize Juma, uko tayari kunisubiri hadi hiyo siku? Juma aseme ndio au la. Ndiposa msiweze kukosana baadaye kwa sababu ya kutokuaminiana ama saa zingine mwili unataka na maybe huyu mwingine yeye ako na msimamo. Sasa unajikuta umeenda kwingine ili kwamba tu uokoe hisia zako. Kwa hivyo ni vizuri mkaweze kusikizana na kuelewana, na iwapo hamtavumiliana muachane hapo na hapo, manake visa vingi hufanyika ya kutokuwa mwaminifu. Kuna madhara ya kutokuwa mwaminifu katika mapenzi, na hata wengi mmeweza kushuhudia vitu ambazo huwa zinafanyika. Asante sana kwa kunisikiza siku ya leo. Leo imekuwa mjadala tu kuhusu vijana na mahusiano na kulinganisha kitambo na sasa jinsi watu walikuwa wanachumbiana na mambo imebadilika kivipi na inakuaje. Amekuwa wako hapa hivi Tom wa Roberto, ama ukipenda Tom the Journalist. Naomba ukaweze kunipa zawadi moja tu, ukaweze kunipa subscribe, like, comment na pia share na marafiki na ama na vijana wenzako hii video. Na kama wewe ni mzazi unanitazama, ita kijana yako au msichana yako akaweze pia kutazama hii video. Asante sana na tukaweze kupatana kwa video nyingine. Bye bye.